Karibu Tuzo Online.
Naweza kusema bado kwa Tanzania bado tunahitaji zaidi kuwa na mashindano mengi zaidi ambayo pengine yanaweza yakatoa nafasi ya timu kupata mechi nyingi za kucheza, kwa sababu hata kwa mustakabali wa kukua kwa wachezaji, mchezaji wa soka hasa kwa wachezaji ambao ni vijana wanatakiwa kupata idadi ya mechi nyingi ili waweze kuwa imara. Kwa wastani wanasema ndani ya siku 365 za mwaka, mchezaji kijana ambaye anakuwa anatakiwa apate mechi zisizopungua 50 ili aweze kuwa na ukuaji ambao utakuwa na afya nzuri kwa mustakabali wake wa baadaye. Kwa hiyo bado ukipiga mahesabu kwa idadi ya mechi ambazo vijana wa Kitanzania ama timu za Tanzania zinapata, bado utakuja kugundua kwamba ni chache. Hata ukipiga mahesabu ya kwenye fainali zenyewe za Kombe la Mapinduzi, mathalan kwa timu ambayo itakwenda itafika mpaka fainali, bado mechi ambazo watacheza utagundua kwamba hazizidi mechi 6, ni mechi chache ukihesabu mechi za ligi zilizopo, ukija ukipiga mahesabu mechi za Azam Sports Federation. Kwa hiyo bado unagundua kwamba tuna mechi chache. Kwa hiyo inapotokea mwalimu anafanya uthubutu katika mashindano kama haya kutoa nafasi kwa wachezaji wasio na nafasi na vijana wadogo, nadhani inakuwa ni idea nzuri hasa kwa mustakabali wa vijana hao wa baadaye, na wakati mwingine pia inampa mwalimu nafasi ya kuongeza options kwenye kikosi ambacho yuko nacho. Mara nyingi kwenye zile mbio za kuwania ubingwa wa ligi, walimu wengi huwa hawakubali kufanyaga majaribio.
Sawa.
Lakini unapokwenda katika mechi ambazo pressure yake sio kubwa labda ukilinganisha na ligi, inakupa nafasi ya kujaribu namna mbalimbali za kuwatumia baadhi ya wachezaji, kitu ambacho kinaweza kikakupa nafasi ya kufahamu kwamba kumbe nikimkosa labda mathalan kwa timu kama Yanga, nikimkosa Fiston Mayele, kumbe mchezaji fulani anaweza akakava vizuri pengo la Fiston kutokana na namna ambayo anacheza. Labda nikimkosa Yakuba, Nkane anaweza kucheza kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ni nafasi ya mwalimu pia kutanua mbawa zake, kuangalia ni namna gani anaweza akafanya maboresho kwenye kikosi chake kwa kulingana na machaguo mapya alionayo kwenye kikosi na wachezaji ambao pengine walikuwa hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara, na pia hata kwa wachezaji ambao walikuwa wana majeraha kwa muda mrefu. Mathalan kwa timu kama Yanga kuna watu kama Mapinduzi Balama ambaye alipata majeraha kwa muda mrefu.
Ni kweli. Amekaa nje kwa takriban mwaka mzima na miezi mitatu.
Yes. Kwa hiyo ni nafasi nzuri pia ya kujaribu kutafuta namna ya kurejesha ile fitness yake, lakini wachezaji kama Yasin Mustafa na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walisumbuliwa sana na majeraha, lakini kwenye mchezo wa jana tumemuona, manake kadri anavyopata mechi inazidi kumweka katika hali nzuri. Kwa hiyo wakati mwingine ndio faida nyingine ya mashindano kama haya ambayo yanakuja hayana pressure kubwa sana kwa mwalimu, lakini pia hata kwa wachezaji. Kwa hiyo inawafanya wacheze wakiwa na confidence. Kwa hiyo ni rahisi kuthubutu.
Yeah, kabisa. Na kuonyesha uwezo wao vile vile. Ya, Ediga, mimi nina swali moja. Msimu wake wa 15 mashindano ya Mapinduzi Zanzibar sasa inaonekana ni tayari imekwisha kuingia kwenye kalenda yetu kama taifa. Yapo, inafahamika inapofika Januari hakuna excuse kwa namna yoyote ile kwa yoyote. Kuna haja ya mashindano haya kuandaliwa kama si tu bonanza bali mashindano ambayo yanaweza kuwa sehemu ya kuzisaidia timu zetu zinazoshiriki michuano ya kimataifa kwa kuwa na mechi nyingi na timu nyingi, tofauti na sasa ambavyo Ediga tunashuhudia timu inacheza mechi mbili au tatu, imefika kwenye hatua ya fainali. Yani kwa maana ya muundo kubadilika, tushuhudie timu ikicheza mechi mpaka 7 huko kwenye michuano ya Mapinduzi.
Ya, inawezekana, lakini uwepo wa mashindano haya pia ni kwa ajili ya sherehe za Mapinduzi. Kwa hiyo ni timing yanapoanza mpaka kufikia kilele cha sherehe za Mapinduzi. Lakini kwa kuangalia ratiba, Tanzania bara wana ligi yao, Zanzibar wana ligi yao. Kwa hiyo lakini haiondoi kwamba kwa sababu huwa kuna kamati maalum ya kuandaa mashindano haya, wakakutana na federation zote mbili kuona namna gani wanaweza kaendelea kuyapa hadhi mashindano haya, ikawa ni sehemu ya klabu ambazo zinakwenda kushiriki, basi kweli zikapata ile test ya mashindano. Lakini mpaka hivi sasa naamini bado test ipo kwa kuangalia ushindani ambao tunauona na kadiri misimu inavyoongezeka, ushindani unazidi kuwa mkubwa sana. Ingawa klabu kutoka bara Zimeendelea kutawala. Ukiacha mwaka 2009 walikuwa ni KMKM ambao waliwafunga fainali Miembeni.
KMKM. 2-1 ile.
Lakini zaidi ya hapo bara ndio ambao wamekuwa wakitawala zaidi. Na kwa nini wanatawala? Tunajua ubora wa ligi ya bara na visiwani upo na utofauti upo mkubwa sana kwenye ishu ya namna wanavyojenga vikosi vyao, matumizi ya fedha, wachezaji wanaowapata na kadhalika na kadhalika.
Yeah.
Lakini imekuwa pia ni daraja la baadhi ya wachezaji kutoka visiwani kuonekana pia, ukiacha hawa ambao wanakwenda kujaribiwa kwa timu kutoka Tanzania bara, lakini kutoka visiwani imekuwa pia ni platform nzuri, kama mshikaji wako Ilika
Ibrahim Ilika.
Ibrahim Ilika, mmoja kati ya wachezaji ambao platform kubwa sana, of course ukiacha ligi ya Zanzibar kumuonyesha, lakini Mapinduzi,
Ya Fini kina Khelefini Hamdun ule wa
Mapinduzi.
Elfin
bwana mdogo wa Azam,
Kina Feitoto pia.
iko Azam, Faisal pia,
Faisal, nyakati zile wakina Hamisi Mcha Viali.
Hamisi Mchaviali
Ni mashindano ambayo yamenani na kesho Yanga ndo wanacheza na umesema KMK mwaka 2009 ndo timu ya mwisho kutoa ubingwa kutoka Zanzibar.
kuchukua ubingwa kwa upande wa visiwani.
Kwa hiyo Yanga kesho wanakwenda kucheza mechi dhidi ya timu ambayo ndio kwa sasa inabeba historia ya mashindano kwa Zanzibar, na hawakuanza vibaya pia KMKM, kwa maana mechi yao ya kwanza wameshinda.
Kwa Zanzibar.
Kwa kifupi wana nafasi pia ya kusonga mbele kwenda katika hatua inayofuata. Na nakumbuka miezi michache iliyopita walicheza mchezo wa kirafiki na Yanga KMKM. Walipoteza. Lakini nakumbuka moja ya mistake ambayo ilifanywa na Abdalla Shaibu Ninja, alikuwa anamrudishia golikipa mpira kwa kichwa cha nyuma nyuma, akaupitia mshambuliaji Optatus Justin akaweka. Kwa hiyo na bado yupo KMKM Optatus, nafikiri anatamani kuendelea na rekodi yake nzuri pengine dhidi ya timu kama Yanga. Kwa hiyo ni mechi nzuri pia ambayo inatengeneza chachu katika maeneo mengi. Edgar amesema hapa kwamba hii ni platform. Kwa hiyo maana yake kwa mchezaji ambaye anacheza kwa timu kama KMKM ama Mlandege ambayo inacheza na Simba, anaona kabisa kwamba hii ni opportunity ya kuonyesha nilicho nacho, ili basi ikiwezekana itokee timu ambayo itanisogeza zaidi ya hapa nilipo. Lakini kwa hizi club za Simba na Yanga kwa sasa hivi ukitazama nao vikosi ambavyo vinapewa nafasi, unagundua pia hata wao wachezaji wengi wanaopewa nafasi ni wachezaji ambao wanahitaji kuonesha, sio wale ambao mara nyingi washazoea sana kucheza mechi mbalimbali.
Uwezo wao.
Kwa hiyo ni mechi nzuri pia kuendelea kufuatilia hapo kesho.
Na wachezaji wa Kizanzibar kwa timu za Yanga na Azam wamekuwa na historia nazo nzuri, kwa maana ya kuonekana na kupata nafasi.
Wanavutwa mara nyingi.
Wanavutwa mara nyingi. Azam imekuwa na wachezaji wa Zanzibar wengi, lakini Yanga ina historia na wachezaji wa Zanzibar ambao wengine tumeona wakiwa na mafanikio makubwa sana. Kuanzia kina Cannavaro mpaka leo unamzungumzia Faisal Salum, kina Haji Mwinyi,
Wachezaji unamsahau mtu mmoja alikuwa anaitwa Abdi Kasim Babi.
Babi.
Mtu mmoja kiungo mmoja hivi ana mashuti sana alikuwa. Kwa hiyo Babi au kina Haji Mwinyi ni kweli.
Mwaga maji, Mwinyi Mngwali.
Haji Mwinyi.
Wakati wake naye alikuwa balaa sana.
Baadaye alikuja kunyang'anywa nafasi nakumbuka na Gadiel Michael.
Kweli. Wakati huo nitatoa 500,000 dakika 2.
Sawa.